Kama ulikuwa unapenda kufahamu ni kwa namna gani watu kama Millard Ayo, Diamond Platnumz na wasanii wengine wanalipwa kupitia YouTube, basi video hii ni kwa ajili yako. Pia nitakuonyesha ni bei gani wanalipwa kwa kila views na ni njia gani ambazo wewe unaweza kuzitumia ili kuanza kuweza kulipwa na YouTube. Njia ya kwanza ambayo watu wengi wanatumia ni kupitia Google AdSense, ambapo channel yako inapofikisha subscribers 1000 inakuwa verified na kuanza kuwekewa matangazo na Google AdSense. Watu wanapokuwa wanaangalia matangazo yale, unakuwa unalipwa kwa kila views ambazo wanaangalia. Wao wanalipaje? Wanalipa kutokana na kitu ambacho wanakiita CPM, cost per thousand mile, ambazo hii inatofautiana kutokana na nchi, niche ya videos ambazo unaweka, quality na factors nyingine. Kwa CPM ya Tanzania ni $1. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza $100 ambapo ndio kiasi ambacho cha kima cha chini wanachokulipa, inabidi video zako ziwe zimekusanya zaidi ya viewers 100,000 ndani ya siku 28 ili uweze kutengeneza $100. Tunavyoona msanii video yake imefikisha viewers milioni 1 ndani ya siku moja, ndani ya wiki au ndani ya mwezi, anakuwa ametengeneza bei gani? Kwa CPM ya Tanzania ambayo ni $1, kwa viewers milioni 1 unakuwa umetengeneza $1,000 ambayo ni sawasawa na 2,200,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ili wewe na channel yako ya YouTube uweze kutengeneza pesa kupitia njia ya Google AdSense, inabidi channel yako iwe na videos nyingi ili kuweza kufikisha subscribers 1000 ili uweze kuwa verified. Ukishakuwa verified na Google AdSense, wao wanakuwa wanaanza kuweka matangazo yao. Kwa hiyo ndani ya siku 28 wanaangalia total viewers, watu wangapi wametembelea channel yako na kuangalia video zako. Kama wanafika zaidi ya 100,000, ina maana utakuwa na uwezo wa kutengeneza zaidi ya $100. Hapo ndio watakuwa wanaanza kukulipa. Njia ya pili ambayo unaweza kutumia kutengeneza pesa kupitia YouTube ni kupitia sponsorship. Makampuni mengi yanatafuta sehemu ambapo wanaweza kutangaza bidhaa zao na kampuni yao. Kwa hiyo ukiwa na channel ambayo ina right audience kwa ajili ya hiyo kampuni, wanaweza kukufikia au wewe kuwafikia wao ili waanze kuweka matangazo yao kwenye video zako. Tunaona kampuni kama GSM, kampuni kama Vodacom wanaweza kumtumia Millard Ayo na Diamond Platnumz kuweza kuweka matangazo yao katika channel yao. Kwa hiyo wewe unahitaji kuwa na viewers wengi na subscribers wengi na kuwa na consistency katika kuweka videos katika channel yako. Kwa hiyo ukiwa na viewership nyingi zaidi, makampuni yataweza kuvutiwa na kuanza kufanya matangazo na wewe na kuanza kukulipa. Njia ya tatu ambayo unaweza kutumia kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube ni kwa kutumia Amazon Affiliate Link. Hii ni kwamba wewe katika channel yako unakuwa unaongelea baadhi ya bidhaa fulani, products ambazo zinapatikana kupitia Amazon, halafu unawadirect watu kwenda kuzinunua hizo product kupitia Amazon. Mfano, ukiwa wewe ni mpiga picha, channel yako ukiwa unafanya reviews ya camera, mic, backgrounds, lens na kila kitu ambacho kinahusiana na photography, utakuwa unawaelekeza watu ni wapi ambapo wanakwenda kukipata kile kitu ambacho wewe umekifanyia review. Kwa hiyo ukitumia Amazon, kwa kila mteja ambaye atakwenda kununua ile bidhaa, Amazon watakuwa wanakulipa kiasi chako fulani. Kwa hiyo ukiwa unafanya kuhusiana na beauty, kuhusiana na makeup, kuhusiana na nguo, viatu, mapambo, bidhaa zote ambazo zinapatikana Amazon, kwa kila mtu ambaye atakwenda kununua bidhaa hiyo, basi watakuwa wanakulipa. Kwa hiyo wewe kwa kutumia channel yako ya YouTube ambayo umeitengeneza na kufanya review ya products ambazo zinapatikana Amazon, kila mtu ambaye atakwenda kununua kule Amazon watakuwa wanakulipa na kukuingizia kwenye akaunti yako. Njia ya nne ambayo unaweza kuitumia kutengeneza pesa kupitia YouTube is selling your own product, kuuza bidhaa zako wewe mwenyewe. Umeifungua channel na unazo bidhaa zako ambazo unafanya biashara yako, unaweza kuitumia channel yako kuuza bidhaa zako mwenyewe ambazo wewe unauza. Hii ni sehemu ambayo watu wengi wanatembelea na watu ambao wanatafuta videos sahihi kwa ajili yao kwa kile kitu ambacho wanakihitaji. Endapo wewe unatengeneza videos ambazo kile kitu ambacho watu wanatafuta ndio video yako imo, na mule ndani ukaielezea product yako ambayo wewe unaiuza, iwe ni duka lako au ni product ambayo umeitengeneza mwenyewe, itaongeza awareness na watu wataanza kuifahamu, watu wataanza kuinunua product yako na utakuwa umeitumia YouTube as a marketing strategy. Siku hizi tunafahamu kabisa kwamba TV zinahitaji pesa nyingi sana kuweza kurusha matangazo. YouTube imekuja kuresolve hilo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Unaweza kuanzisha channel yako ya YouTube na kuanza kurusha na kuelezea product zako ili kuweza kuwatafuta wateja. Njia ya tano ambayo watu wengi wanaitumia kutengeneza pesa kupitia YouTube is giving reviews. Mtu anaweza akawa ametengeneza product zake lakini hana uwezo wa kuanzisha YouTube channel au hana subscribers wengi na viewership nyingi. Lakini wewe ambaye unayo channel yako umefanya hivyo, unaweza kumwambia okay, mimi naweza kufanya review ya product zako, alafu watu wakinunua Mimi unanipa commission. Mfano, inawezekana mtu amefungua duka lake anauza nguo au anauza vyombo, lakini wewe channel yako inahusiana na vitu vya nyumbani. Kwa unaweza ukafanya review ya products ambazo anaziuza yeye na kuweza kuzitangaza katika channel yako. Kwa kila mtu ambaye atakwenda kununua product zile, basi utakuwa unapata commission yako. Inawezekana mtu ameandika kitabu chake, lakini hana sehemu ambayo anaweza kupata right audience kwa ajili ya kukinunua hicho kitabu. Unaweza ukaitumia channel yako kukitangaza kitabu chake, na kila mtu ambaye ananunua hicho kitabu utakuwa unapata commission yako. Wewe kama kijana unaangalia video hii, inabidi ufahamu kwamba YouTube is a future. Siku hizi watu wanatumia masaa kidogo sana kuangalia TV na wanatumia masaa mengi sana katika YouTube kwa sababu huko ndio kuna taarifa za haraka zaidi. Mtu hawezi kusubiri mpaka ifike saa 2 aweze kuangalia taarifa habari wakati YouTube tayari imesharushwa na watu wameshaiweka. Kwa hiyo ukianzisha channel yako ya YouTube leo hii utakuwa na attractive viewership na subscribers wengi, ambapo itakuwa ni right kwa ajili ya makampuni kuweza kuwekeza kwako wewe. Ni kitu ambacho inabidi ukianze sasa hivi, maana kadri siku zinavyozidi kwenda YouTube inazidi kudominate na kulichukua soko zaidi. Kwa nchi kama Marekani, Canada, China na nchi nyingine ambazo zimeendelea, YouTube ndio top ambayo ndio ina lead katika issue ya media. Kwa hiyo kwa nchi kama Tanzania ambayo hii ndio ina grow, ni wakati wako wa kuweza kuanzisha channel yako. Sio lazima ufanye kitu kama anachokifanya Millard au anachokifanya mwingine. Fanya kile kitu ambacho unakiamini. Naamini kwamba wapo watu ambao watakuja kufanya matangazo na wewe na utakuwa unatengeneza pesa kupitia YouTube. Unaweza kutueleza kwenye comment below ni njia gani ya YouTube imekufurahisha na wewe utapenda zaidi kuitumia endapo utafungua channel yako. Pili, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki zako wote ambao unatamani nao waweze kupata maarifa haya ambayo wewe umeweza kujifunza.